Bana, kwa mujibu wa Lukanyo Mtuta. Lukanyo Mtuta, umelisikia jina hilo?
Eh.
Huyu ni mwandishi maarufu habari za michezo pale Afrika Kusini. Anafanya kazi kwenye gazeti moja la online linaitwa Kick Off. Umeona?
Mm.
Amesema Orlando Pirates target yao namba 1 ni Stephane Aziz Ki wa Yanga.
Du.
Na wametoa ofa bilioni 1.5 kwenda Yanga, japokuwa Yanga wameipiga chini. Wamesema hawasikilizi ofa yoyote ile.
Ah.
Kwa hiyo Lukanyo Mtuta anaendelea kusema Orlando wamepanga kurudi tena kipindi cha dirisha kubwa kama watamkosa. Kumbuka leo hii wapinzani wao Kaizer Chiefs wamekamilisha usajili wa Lilepo na wamemtambulisha kabisa.
Ndiyo, ndiyo.
Yes, kutoka Valenciennes ya Ufaransa. Kwa wao kamali ama kete yao kubwa ni Aziz Ki. Kwa nini wanamtaka Aziz Ki? Kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, amesha approve makubwa hapa Afrika. Wanasema licha kuwa msimu huu hakuwa na msimu mzuri CAF Champions League, lakini Orlando wanaamini akiingia ndani ya kikosi cha timu yao kile, au ukawachanganya na kina Mofokeng, ila na wasiwasi Mamelodi inaweza kapita naye.
Mm.
Ukawachanganya na kina Mofokeng, watakuwa na timu tishio ya kutwaa CAF Champions League, kwa sababu Orlando target yao wanasema ndani ya miaka mitatu minne ijayo wanataka wao wameshachukua CAF Champions League.
Kwa nini Yanga wanamkatalia sasa?
Sasa si issue za usajili hizi. Inawezekana
Hela ndogo au bado wana mahitaji naye?
Yanga labda wana target naye, labda wanataka bilioni 2, bilioni 3.
Ni nyakati lakini.
Wakati huo kabla tuja, wakati tunaondoka hapo kwa Lukanyo Mtuta na taarifa yake kwamba Yanga wana ama Orlando wanataka kumchukua bwana Stephane Aziz Ki.
Ndiyo.
Jana kuna mashabiki wa Simba wamekuwa wakituuliza jana, kuna mtu mmoja alionekana wakati wanashuka.
Ah, ndiyo.
Tukipandisha kule IG watu wataziona na picha.
Mm.
Kuna mchezaji mmoja hivi anaitwa Kasim Rajani. Huyu bwana ana uraia, inasemekana ana uraia Tanzania na Canada. Huyu jamaa alikuwa anacheza ligi ya chini sana, ligi za chini pale England.
Mm.
Amekuja kwenye kikosi cha Simba, anafanya majaribio, ana umri wa miaka 22 bwana Kasim Rajani.
Ndiyo. Mm.
Ana miaka 22. Ina maana akiendelea kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, huenda yani kama atamshawishi Fadlu Davids msimu ujao akavaa jezi namba 9 kwenye kikosi cha Simba kaongoza safu ile ya ushambuliaji.
Mm.
Alafu uzuri jamaa sio mchezaji wa kigeni, unajua amezaliwa mbele huko, ni Mtanzania.
Mm. Ah, ni Mtanzania.
Ulimuona pale bisho mmoja hivi aliingia jana wakati wanacheza.
Mm. Ndiyo.
Ina maana kanuni yani, au ile ingekuwa michuano kama ya ndondo nini pengine angecheza, lakini kwa sababu ile ni mashindano maalum alikuwa tu sehemu ya wachezaji ambao wamefika uwanjani lakini hakucheza. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza kaamua bwana Rajani aweze kuichezea Simba msimu ujao ni kuhakikisha ama ni yeye mwenyewe kufanya mazoezi vizuri, kuonyesha performance bora kwenye mazoezi.
Mm.
Hawa Simba tutaendelea kuwagusia. Nafikiri kuna kodi zao kali sana Simba wanajipanga nazo. Hizi tunaziweka kwanza chini ya uvungu. Msikilizaji wa Sports Venue ataendelea kuenjoy hapa kwa sababu Simba wameshaanza mipango ya usajili ya msimu ujao wakati ligi inaendelea.
Ah.
Tayari kuna wachezaji kama wanne hivi wanafanya nao mazungumzo. Wachezaji wa kiwango cha juu sana. Tutawashusha wote hao. Kwa hiyo msikilizaji wa Sports Venue aendelee kukaa hapa. Sisi kila sehemu tupo mpaka baadaye.
Eh. Bana sawa, huyo ni Emmanuel Mwayombo akizungumza kuhusiana na kile ambacho pengine kinaendelea, lakini ofa ile ya Kaizer Chiefs kutoka kule Kaizer Chiefs ama Orlando tano, kwa nini Yanga wasichukue mali alafu wakaangalia mambo mengine?
Kwa Afrika Kusini ni randi milioni 11.2.
Mm.
Yeah, ningekuwa mimi sehemu ya uongozi wa Young Africans ningepokea pesa ambao ningekuwa sehemu ya uongozi wa Young Africans ningepokea pesa.
Ungekuwa?
Bilioni 1.5 ni pesa nyingi sana ukilinganisha na kiwango ambacho Young Africans wamekitoa kwa Stephane Aziz Ki wakati wanamtoa ASEC Mimosas kuja hapa nyumbani Tanzania.
Mm.
Yes, walitumia pesa nyingi lakini haivuki kiwango cha bilioni 1.5. Na ukiangalia kwa age ambayo yuko nao Stephane Aziz Ki, umri wa miaka 28, unategemea graph yake sio kurise tena. Na ukiangalia kwenye age ya mchezaji kucheza kwenye peak time yake ni kuanzia miaka 22 mpaka miaka 29. Uko mbele huko ni baadhi ya wachezaji wachache sana ambao huwa wanaweza wakavuka hapo na kufanya vizuri. Hicho ndio kitu ambacho huweza kikatokea, na sio kila mtu huwa anaweza kuperform kwa ubora ule ule akivuka miaka 29 kwenda mbele. Na bahati mbaya zaidi hapa ni Afrika, wakati unajua labda mchezaji ana miaka 28, inawezekana kumbe amevuka huo umri.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi ninachokiona kwa Young Africans, kwa nafasi ambayo anacheza Stephane Aziz Ki ndani ya Young Africans, bado ana watu ambao wana uwezo wa kuplay ile role ambayo Stephane Aziz Ki ambao anafanya.
Kwa maana kuna mtu kama Clatous Chota Chama ambaye yupo ndani ya club, lakini pia una mtu kama Pacome Zouzoua ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye ile eneo, lakini pia kwa hiyo hiyo pesa unaweza kuja kupata wachezaji wawili au watatu ambao wana uwezo wa kucheza kwenye ile nafasi, ambao wanaweza kuzalisha idadi ya mabao ambayo alikuwa anazalisha Stephane Aziz Ki. Unajua wakati Cristiano Ronaldo anaondoka Manchester United, muhimu alichokifanya Sir Alex Ferguson hakutaka kucheza vile vile alivyokuwa anacheza wakati Cristiano Ronaldo yupo. Alichokifanya, alibadilisha staili ya uchezaji wa timu kupitia pesa ambazo alimnunua Ronaldo, alizomuuza Ronaldo, akaja kuleta baadhi ya wachezaji ambao walikuja kuchagiza yale mabao ambayo alikuwa anapatikanika. Kwa maana kama mchezaji mmoja alikuwa na uwezo wa kufunga mabao 30, ukileta wachezaji watatu kupitia ile pesa na change nyingine inabaki, kila mchezaji akifunga mabao 10 10, maana yake umekwenda kufidia yale mabao ambayo alikuwa anafunga mtu mmoja. Kwa kwangu mimi, kwa Young Africans, kwa kikosi ambacho wako nacho, kuiacha bilioni 1.5 kwa Stephane Aziz Ki ambaye tunaambiwa kwamba mwanzo wa msimu mkataba wake ulikuwa umetamatika, akaongezewa mkataba wa miaka miwili, maana yake msimu huu pia ukiisha unakuwa umebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na kwa performance hii ambayo yuko nao Stephane Aziz Ki, maana yake utegemei pia kuweza kuona kwamba unaweza kupata ofa kubwa zaidi ya ofa ambayo imepatikanika hivi sasa.
Ndio.
Kwa kwangu mimi, kwa Young Africans wakipokea hiyo pesa inaweza kawa nzuri, lakini sio kwa kipindi hiki, kwa maana wasubiri mpaka mwisho wa msimu utamatike, then waweze kwenda kutoa hiyo pesa. Wakimwacha hapa katikati, nadhani inaweza kuwa ni ngumu kwao, kwa kuwa tayari mchezaji yuko kwenye mipango ya mwalimu. Mwisho wa msimu inaweza
Nadhani pia
Mm.
kuwa ni biashara nzuri sana kwa Young Africans.
Nadhani pia Yanga wanaonyesha kutomkubali. Najua sasa hivi madirisha mengi yameshafungwa.
Dirisha letu sasa limefungwa,
Pengine
Yaani issue sio dirisha tu kufungwa. Unajua kuna kitu lazima tukiheshimu na tujue kwamba kipo vipi. Walimbakisha kwa kiasi gani cha pesa?
Yanga. Kwani Azizi alikuwa anataka kuondoka?
mkataba wake utamatika.
Msimu ulivyoisha, mkataba si ulitamatika? Kiasi gani kilichotumika kumbakisha?
Okay, hapo Nila nimekuelewa. Kwa hiyo inawezekana wanataka thamani ya pesa waliombakiza angalau ifike ama izidi.
Yes. Yaani hatufanyi biashara kwa mazoea tu kwamba tunafanya biashara. Huwezi ukanunua yai 500 ukaenda kuuza 500 leo.
Kwa hiyo kwa hapo Yanga umewapa 10 ya 10.
100% walichokifanya ni sahihi.
Kwamba inawezekana Yanga, Nira.
Ujue tuziheshimu hizi business kwa sababu gani? Yaani umesikia Nasho?
Dakika, nataka nichomekee tu hapo. Inawezekana Yanga walimsainisha Aziz Ki kwa bilioni 1.5.
Inaweza ikawa sio bilioni 1. Wanaweza wakawa katika makubaliano yao kwamba bwana saini kuna milioni 800 afu kuna gari labda la milioni 90.
Au nyumba.
Ushanielewa? Afu tunalipa na kodi ya nyumba, tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Yaani hivyo ndio vitu ambavyo tunapaswa kuviheshimu katika mikataba ya wachezaji. Leo hii tulikuwa tunapiga kelele kesi ya Wydad kumhitaji Clement Mzize, lakini waliweka kiasi gani mezani?
Ndio.
No, kwa Wydad ni tofauti.
Milioni 200.
Unajua ni mchezaji wa miaka 22, unakwenda kuzungumza mchezaji ambaye ana umri wa miaka 28 na performance yake ukiichukua ya msimu uliopita na msimu huu ni performance tofauti, na
Mm.
Sasa hali hayo si majira tu.
ukiangalia maana yake graph yake
Hali hayo si majira tu katika mpira.
Yani umesikia?
no. Yani kwa graph ya Stefan huwezi tegemea kwamba ita rise tena.
Yani tunapoiongelea performance ya Stefan Aziz msimu huu, overall timu ya Yanga msimu huu haikuanza vizuri. Hicho ni kitu ambacho kinajulikana. Yaani hatuwezi tukamjaji kipindi hiki. Ushanielewa? Mpaka hao wanahitaji huduma Stefan Aziz, wamemuona kwamba huyu ni mchezaji ambaye ana potential, na mchezaji mwenye potential ambaye tunamuona ni mchezaji ambaye anafaa katika timu yetu.
Wameridhishwa naye.
Hauwezi ukaenda kupeleka kiasi cha pesa kama unaenda kujaribu. Kama kweli wanamhitaji, onyeshe nia. Hakuna mchezaji ambaye hauziki duniani. Weka pesa nzuri ambayo itamvutia mwenye mali, anaweza kukuuzia, lakini kwa pesa ambazo wanahitaji wao kama Young Africans wao binafsi wameona haitoshi. Ni kweli haitoshi. Leo hii tumeona Faisal Salum kuna kiasi ambacho kimewekwa South Africa.
Ndio.
Wameona Azam hakitoshi, wamekataa.
Yaani ni ile ungekuwa Kaizer ungetoa bilioni ngapi kwa Stephane Aziz Ki?
Kama una uhitaji na mchezaji una uwezo wa kutoa kiasi chochote cha pesa, kwa sababu hajafika 30 plus, yani hajafika 30 plus huyu mchezaji ambaye tunamuongelea hivi.
Mimi binafsi kwa ni thamani halisi ya Stephane Aziz.
Sawa. Asante Nira. Bwana, muda wetu wa kutoa draw ndio huu hapa.
Wakutoa nini?
Kwa mkopo, alikuja kwa mkopo Yanga.
Oh, mkopo.
Nikisema hapa sitaki kukumbusha kitu.
Kichina.
Sisemi.
Mwayombo alifanyaje?
Mayele, takwambia off mic. Mayele mpaka anauzwa kwa alifanya nini?
Sasa hiyo story na mimi inabidi mnipe maana hata sielewi.
Wewe nikikupa utavujisha.
Kwa mtatoka mtatuacha mkaongelee nje. Au Isa ndo mtamtoa huko ndani.
Kwa sababu Rehema si ameambiwa ni Yanga mwanachama,
Mm.
Mwanachama.
tamwambia Mayele alifanya nini hadi akaondoka. Hapo unajua mimi na namba ya Mayele au tunaweza tukamtafuta na Fisto Mayele.
Afu muulize mbona ana struggle msimu huu.
Fisto kalala.
Ana struggle wapi, ana magoli 4 mwanangu.
Sawa, yani tofauti
Anakiwasha, jana kakiwasha.
Wewe unajua anayeongoza magoli ana magoli mangapi?
na
Ligi ya Misri ile baba.
ana sita sasa hivi Mansi, naona amefunga tena leo.
Ngumu ile. Yaani
Sio
Tena
kufikisha zile golden.
na
Mayele ana namba mbili, ana namba hii ya Vodacom, afu ana namba nyingine hii sijui ya wapi ni 243. 243 ni nchi gani jamani? Tutamuuliza aseme mwenyewe. Lakini semesha kusema kipindi kile nani moja hivi, hawezi kusema mwenyewe. Hii kodi tuiache tu. Mtakuja kuijua siku moja. Siku moja tu wewe.
Sema Orlando, yani Ki ni mchezaji muhimu sana kama watampata. Inatakiwa wapambane, waongeze hela.
Wakimpata Ki wanaweza kuchukua hata ubingwa wa ligi.
Wanachukua ubingwa kwa sababu unajua pale
Kuna kitu ambacho mwalimu wao amekiona kwenye zone ya namba 10.
Yaani nilitamani aendelee hapo Nation.
unajua kwa sababu pale kwenye Orlando Pirates mawinga wawili wanafanya vizuri sana. Mohau Nkota, Relebohile Mofokeng Ratomo. Hao wachezaji wanafanya vizuri. Eneo la mastriker Tshegofatso John Mabasa pamoja na Evidence Makgopa wanafanya vizuri. Shida ipo kwa namba 10 wao ambaye ana link up, anatoa mipira kwa viungo na kuwachezesha pale mbele. Patrick
Msanganyo sijui.
Maswanganyi.
Wapo wengi wengi wanacheza ile nafasi.
Yeah, Patrick Maswanganyi ndo anatumika kama namba 10 katika lile eneo. Kiukweli uwezo wake umekuwa ni mdogo. Hana assist. Katika mechi zote alizocheza msimu huu ana mabao 4 tu. Kwa hiyo akimpata Ki atawasaidia sana.
Bana sawa, Nation Patrick Mwambanda amezungumza hivyo kuhusiana na Stephane Aziz Ki na bwana. Kama wewe ni mteja wa Yasi na unatumia Mixx by Yas, huu ni wakati wako kutamba zaidi. Weka pesa kutoka Mixx by Yas kwenda Betway upate nyongeza ya 100%. Hii ni bonus kabambe kwa ajili yako. Weka shilingi 500 upate shilingi 500 na zaidi, na weka shilingi 1000 upate shilingi 1000 na zaidi na kadhalika. Pia fanya malipo Mixx by Yas kwenda Betway kwa namba ya kampuni ya 9 71 77 mwisho 2 na zaidi. Kila wiki kuna shilingi milioni 1 inatoka na zaidi, na zawadi kuu ni shilingi milioni 5. Unapata zaidi ukiwa na Betway, sio hata double double. Hii sasa ni triple. Jisajili leo kupitia www.betway.co.tz. Nenda pale au unaweza ukabonyeza nyota 149 nyota 33 alama ya leli, ukaenda kujisajili huko. Vigezo masharti kuzingatiwa ni kuanzia miaka yako 18. Ukifanya hivyo mambo yanakuwa bora zaidi na zaidi. Kazi ni ya kwako wewe sasa, ukiwa unatumia Betway na unatumia